Oya, subiri, subiri. Oya, nakwambiaje nataka hela zangu mwanangu. Nataka hela yangu. Sio unanikimbia mwanangu, unaniona unanikimbia. Unanichora mimi kama Zuchu, si ndio? Unaniona mimi kama demu wako. Eh? Oe, oe.
Sikiza brother, sawa? Mimi sijakukimbia, eh?
Hilo umefanyaje sasa? Hapo umefanyaje?
Hamna. Hapo sio kukimbia. Maana sio kama nimekuona tu nikakimbia kwa makusudi. Najua na deni lako brother, sawa?
Kwa hiyo unataka unichukue kama Zuchu au sio? Yaani unanichora kama kibampani au sio? Yaani mimi mwanangu mimi najitafutia napata kipato, alafu unakuja kuchukua kiurahisi urahisi. Yaani wewe unataka kunichora kama Zuchu. Oa mwanangu, wewe utakufanya kitu mbaya mwanangu.
Najua kuwa kwamba deni lako ninalo. Na mimi mwenyewe nilikufuata nikakwambia shida zangu ukanisaidia. Sasa huku unakotaka kufikia rafiki yangu kikweli sijui hata nikwambieje.
Mwanangu unavyonichora, yaani mimi mwenyewe Born Town kutoka kitambo mwanangu. Yaani mimi nitakuja kufanya kitu kibaya, yaani usijaamini. Yaani mimi kama ndio hivyo urafiki unakufa. Wa.
Sikiza, usiseme kwamba urafiki unakufa. Iko hivi, najua kwamba unaweza kusema nimekukimbia, lakini mimi sijakukimbia wewe.
Unijui? Anakuuliza haunijui? Mwanangu wewe.
Jem rafiki yangu, tulia kwanza bwana.
Au usinishike mwanangu, mimi ninachotaka hapa ni hela.
Ni sawa, sawa, ni sawa. Iko hivi. Sijakukimbia unavyofikiria. Maana pale unaona tumefanya na ndizi nimetupa kwa sababu umenikurupusha tu.
Ah.
Ngoja nikupange rafiki yangu. Najua kuwa unadai deni lako na ni haki yako. Hemu nipe siku ya leo tu. Siku ya leo.
Mimi nakuacha. Ila sasa nakupa siku hizi, si umesema siku moja?
Yaani siku
Nakuongeza siku hizi siku mbili mwanangu. Alafu usiponiletea mafaranga yangu utaniona mimi ni nani?
Yaani ndio maana nakwambia nipe siku ya leo tu. Maana
Mimi nishakupanga. Chora. Chora basi.
Haya ndugu yangu.
We vipi wewe? Yaani unataka kunichukulia kama mtu ize. Yaani unataka kunichora mimi kama mpenzi wako au sio? Oe, oe, oe. Haunijui? Yaani wewe kauliza ya Kwasi mimi nilifanya nini hata kwenye mpira wa Simba. Wewe ya Kwasi mwenyewe ananijua. Alafu unakuja kunichukulia kama Bontown. Yaani mimi wewe niliwahi kucheza na Simba na nikaifunga magoli 5, alafu unakuja kuniletea hapa pigo za kukimbia. Yaani mimi kukimbia mpaka Kaseja mwenyewe ananijua. Wewe vipi wewe? Wewe alafu wewe mwanangu. Uje uniletee za kuleta alafu utaona mbwa wewe.
Kijana wangu,
Naam baba.
sina mtoto mwingine nayemtegemea zaidi yako, na mikoba ya baba yangu, yaani babu yako, inakuhusu wewe na siyo mtu mwingine.
Na ni kweli baba, lakini pigo uliyompiga nahisi itakuwa amejifunza.
Lile ni funzo la kwamba wasitufuatilie.
Kweli baba.
Walete. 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 Yai. Yai. Karibu.
Asante, asante mwa.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibuni, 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 karibuni.
Asante mwa.
Agira, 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 hey, hey.
Asante.
Kaeni hapa sikiliza. Kaeni hapa, kaeni.
Asante.
Kaeni. Naona mmetoka mbali. Mmetoka mbali.
Kweli kweli mzee.
Kaa bana wewe. Hivi wewe mwanangu unataka kunichezea si ndio? Unaniimbia mimi tarabu kila siku. Alafu mwanangu unavyoonekana yani kama vile unafunga moto kwenye miguu. Yaani mtu unakimbia kama speed ya gavana. Hivi wewe? Why? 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 Why?
Bwana James.
Unanichukuliaje kwa mfano yani?
Bwana James.
Sikiliza basi rafiki yangu. Sasa huko tunakuelekea ni kubaya ndugu yangu.
Hakuna kubaya. Yaani si tunafikia kubaya kwenye hela yangu tufikie kubaya. Kwanza mtu mwanangu, yani wewe unakimbia kama ukame. Eh? Yaani wewe sijui una mota mwanangu, yani wewe. Yaani wewe ungekuwa ni simu, basi wewe ungekuwa unakula bando sana.
Mtaratibu ndugu yangu. Kwa nini tutoane roho?
Mimi siwezi kutoa roho kwa sababu kitu cha kwangu hata kama ni kutoa roho, yaani mimi naweza nikakutoa hata figo mwanangu. Ninachotaka hapa ni hela yangu.
Ni sawa unanidai najua.
Oa, mimi nataka hela yangu mwanangu, tusimbiane tarabu.
Sikiza, hela ipo sawa. Na nimekuja nayo hivyo unaona hivi na nimekotoka kutafuta hela yako. Sasa wewe cha kunikimbiza mno ni kipi?
Ipo iko wapi mwanangu? Nipe sasa.
Ile tatizo ni dogo sana, lakini wewe unarudisha mambo nyuma.
Hapana mganga, tunaomba utusaidie baba. Yaani tuna shida.
Sasa mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa sababu moja. Hivi vitu mnavimaliza wenyewe, alafu wenyewe ndio mnarudisha mambo nyuma. Eh? Sasa kama mzee kama wewe, eh? Hivi ile mzee Juma na kukushinda wewe.
Yaani mganga, yaani mimi niko hapa nakereka zaidi ya kukereka, unajua kukereka. Yaani basi tu, sema ni kuzaliwa pamoja.
Yaani nakuona au kwenye aya, sio una roho mbaya.
Yaani mimi, yaani ninakereka.
Eh. Mzee. Ah, yaani sijui mna shida gani?
Mganga tafadhali, naomba utusaidie kwa sababu mdogo wangu ateseka sana pale chini.
Ndio.
Tunaomba msaada wako mganga.
Niwasaidie mimi.
Ya.
Sasa nataka niwasaidie mimi.
Tusaidie mganga.
Sasa niwaulize jambo moja.
Ndio.
Mna maui?
10,000 tu je, ingekuwa laki ndugu yangu.
Oa.
Ndio nisingeishi dunia hii.
Wewe ulikuwa nayo? 10,000 yangu.
Ndio. 10,000.
Wewe unafikiri shilingi ngapi?
Ah, ingekuwa laki leo nisingeishi dunia hii.
Wewe lete maokoto yangu.
Ah, mwamba haina noma bana.
Hapa kweli hapa.
Yetu
Sasa hapo mwanangu, hapa ni uhakika. Kwa hiyo mimi na wewe tumemaliza. Urafiki wetu uko pale pa.
malizana hata pale pale.
Sasa ngoja nikwambie. Unajua, ngoja nikuibie siri. Unamjua Saidi?
Saidi.
Saidi, yani wewe Saidi Omari, ndugu yake Maguzi.
Nimempata.
Yule mwanangu mimi niliwahi kuja kumkopesha kama shilingi 38,000. Unaona? Alitaka kukatalia, nilienda nikachukua kompyuta nikapeleka nyumbani. Alikuja akanipigia magoti sana, sijui nini nini.
Haya, mwamba wewe kwenye hela unaga mzaa.
Oa.
Yaani 38,000 kompyuta 300,000.
Ah, wewe. Wewe unacheza ni mbona lileta? Oa, nikuibie siri. Oa, unasikia? Si unamjua rafiki yetu?
Rafiki yetu nani? Matias.
Kama ulikuwepo mwanangu. Matias mwanangu muone hivi hivi. Yaani yule Matias sio mtu wa kawaida. Unaona? Unaona kwenye sura yangu ya kudai pesa. Si nilipita pale. Pale kwenye maskani yetu wake tunapenda kukaa pale na wakina Matias. Mwanangu yeye sio mtu mzuri kabisa.
Kivipi ya?
Yaani mwanangu, baada ya kupita pale sawa, kwenye msako wa hela yangu, umeona? Ile ninapita nikawa mwanangu namuuliza, nilikuwa namuuliza, lakini cha kushangaza nilipomshika kapotea. Kapotea.
Lakini mimi sishangai, maana huyo jamaa kama hujamjua. Na hapo yani ana visa ambavyo kiukweli sijawahi kukuambia.
We.
Sasa tuachane nayo sawa? Maana tukianza kuzungumzia masuala ya Matias hapa litazama jua.
Mwanangu unanichanganya. Unajua Matias mwanangu alivyopotea pale. Yaani fiu, ai, we. Nilichanganya miguu kama sijawahi kuona mbaramwezi.
Wewe yani hapo kukimbia. Yaani wewe hapo kukimbia maana nakwambia tuachane na masuala ya Matias.
Ehe. Sababu umenipa 10,000 yangu. Umenipa 10,000 yangu.
Hilo deni tushamalizana.
Baridi. Twende mwanangu geto.
Sasa gitu kwa sasa hivi mwanangu.
Twende nyumbani, mimi shemeji yako tayari ameshaandaa mazingira.
Ila ni kweli maana nikotoka kwenye hata sijaonja msosi mwanangu. Kwa hiyo tusingepoteza time kwenye swala la kula.
Au sio? Na hichi kibegi inaonekana kina maokoto kwa sababu
Mokoto wapi vifaa tu vya kazi?
viazi hivi. Yaani ina maana begi lote unaweka vifaa vya kazi, baada mimi najua kuna hela.
Kwani nyinyi mmezaliwa dunia ngapi?
Mganga, tungejua mabui hayo tusingekuuliza. Mwanangu Frank, mabui ni nini? Mganga.
Hebu toeni ushamba.
Mganga, si hatujui maana ya mabui, ndio maana tungekuwa tunafahamu tusingekusumbua baba. Tusaidie.
Yaani nyinyi mkishaleta mabui hapa, mimi nawasaidieni. Yaani tatizo ni dogo sana.
Sasa mganga, unajua tunaweza tukazunguka hata mabui hatujui, tumekwambia hatujui. Sasa mabui tunakuuliza ni nini, wewe unasema tulete mabui. Hatuelewi.
Sasa Yaani maana ya mabui ni kwamba pesa kwanza.
Mganga, mbona pesa haina shida? Pesa ipo tu. Kwani baba si ulimwambia moja kwa moja kwamba pesa ipo?
Yaani mimi najua labda anaongea kitu kingine labda cha kwenda kufuata baharini. Kumbe pesa ipo mganga. Fanya kazi. Pesa ipo.
Sasa tufanye kitu kimoja. Yaani yule mtoto sasa hivi najua yupo kitandani huyo hapa. Sikavango ya kijani.
Kweli ni kweli ni kweli ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli mganga.
Sasa hapo ndo muamini mimi mganga toma. Kavango ya kijani. Kavana ndala, afu kalala kitandani.
Nani amemvalisha ndani hizo tena?
Mimi ndo nilimvalisha.
Ah. Sawa, sawa mganga.
Unaona?
Sawa, sawa.
Sasa fanyeni kitu kimoja. Wewe mimi nakutuma.
Ndio mganga.
Uende kwenye poli lile la uzima. Ukanitafutia jani.
Sasa mimi.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Ukishalipata uko unakuja njiani. Usiongeongee na
Haidi, usiongee na mtu yoyote.
Baba nakuhakikishia nitafanya kama inavyotakiwa.
Usiongee na mtu yoyote. Kijana wangu namwaminia, ni jembe huyu, ni jembe. Matatizo yote ndo ananiletea mimi. Jembe sana huyu.
wewe lopoka lopoka na kuona hapa. Lopoka afu moya useme hivyo sura kama nyani.
Mganga,